Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji, karibu sana katika matangazo haya hapa ya asubuhi. Na asubuhi hii hapa tuanzie pale nchini Israeli ambapo tunaambia kwamba Israeli imeua makumi baada ya kushambulia maeneo ya Palestina. Mashambulizi ya Israeli katika eneo la Palestina yameua zaidi ya watu 20 siku ya jana Jumatano. Hayo ni kulingana na maafisa wa mamlaka za Palestina ambao wameongeza kuwa watoto pamoja na wanawake ni miongoni mwa watu ambao wameuawa. Wizara ya Afya ambayo inasimamiwa na wanamgambo wa Hamas imesema kwamba shambulizi la ndege ambalo limefanywa na Israeli katika Ukingo wa Magharibi siku ya Jumatano limeua Wapalestina watano kwenye eneo hilo. Aidha, maafisa wameongeza kuwa watu wasiopungua 20 wakiwemo watoto pamoja na wanawake 16 wameuawa katika ukanda huo wa Gaza. Kuhusu shambulizi la siku ya Jumanne, wizara imesema kambi ya wahamiaji iliyopo katika eneo ambalo limetengwa mahususi kwa huduma za kiutu liliua watu 19. Wizara hiyo imekadiria kuwa zaidi ya Wapalestina 40,000 wameuawa tangu vita vya Israeli dhidi ya wanamgambo wa Hamasi vilipoanza. Hata hivyo, wizara hiyo haitofautishi vifo hivyo na wanamgambo pamoja na raia katika takwimu zake. Hata hivyo, vimesababisha uharibifu mkubwa na kulazimisha asilimia 90 ya wakazi milioni 2.3 wa Gaza kuwa wakimbizi wa mara kwa mara. Wanasema pia mnamo Oktoba 7 wanamgambo wa Hamasi wameshambulia kusini mwa Israeli na kuwaua watu 1200, wengi wakiwa ni raia. Aidha, watu 250 walishikwa mateka na hadi hivi sasa zaidi ya mateka 100 angali wanashikiliwa na wanamgambo, ambapo theluthi moja kati yao wanaaminika kufariki. Shambulizi hilo ndilo ambalo limechochea vita hivyo. Rais wa Israeli Isaac amesema kwamba asubuhi ya jana kwamba ilikuwa na huzuni kubwa kwa Waisraeli kwa sababu ya mashambulizi ya lori la kubebea mafuta katika eneo ambalo linakaliwa la walowezi wa Kiyahudi huku katika Ukingo wa Magharibi, na vile vile ajali ya helikopta ambayo ilianguka pale Gaza. Akizungumza akiwa katika mji wa Serbia, ameelezea kwamba shambulizi la Jumatano kuwa ni la kusikitisha na kwamba ni tukio la kigaidi. Kwingineko, Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba ameghadhibishwa na kusikitishwa mno kufuatia kifo cha mwanaharakati wa Marekani aliyepigwa risasi na wanajeshi wa Israeli walipokuwa akiandamana kupinga ukaliaji wa kimabavu katika Ukingo Magharibi na kuita kuwa kitendo kisichofaa. Kupitia taarifa amesema kwamba sharti kuwe na uwajibikaji kamili na kwamba anasema ni sharti la Israeli ichukue hatua zaidi kuhakikisha matukio kama hayo anakuambia hayatokei siku za usoni. Katika tukio tofauti, Rais wa Ujerumani Frank Walter ameipongeza Misri kwa juhudi zake za upatanishi wa kumaliza vita vya Gaza. Katika taarifa pamoja na Rais wa Misri Abdel Fattah mjini Cairo, wamehimiza juhudi zaidi za kuwezesha mapatano ya usitishaji vita kati ya Israeli pamoja na wanamgambo wa Hamasi. Taasisi hiyo imeeleza wasiwasi kwamba kuna hatari ya mzozo huo kutanuka zaidi katika ukanda huo. Rais huyo amesema kwamba Ujerumani inafanya kila iwezalo na inatambua juhudi za Misri. Al-Sisi katika upande wake ametaka Ulaya kushindikiza Israeli ili kufikia makubaliano ya kusitisha vita. Hayo yanajiri, shirika la Umoja wa Mataifa la Wapalestina la UNRWA limesema hadi hivi sasa takribani watoto 530,000 wamepokea chanjo dhidi ya ugonjwa wa kupoza katika ukanda huo wa Gaza. Wakati mazungumzo ambayo yanalenga kusitisha mapigano kule Gaza yakiendelea, wapatanishi wa Katari wako katika harakati nyingine kujaribu kutatua mzozo mwingine duniani. Wanasema, je, ni kipi ambacho kinafanya kuwa ni msuluhishi mzuri katika mzozo huo? Maafisa kutoka Urusi pamoja na Ukraini hawajakutana angalau walipofanya hivyo muda mfupi tu baada ya vita kati yao kuanza mwaka wa 2022 wakati wanajeshi wa Moscow walipoivamia Kiev. Lakini hivi karibuni taarifa zimeenea kwamba kuna uwezekano wa kufanyika mazungumzo ya kuwapatanisha majirani hao wawili ambao yatasimamiwa na Katari.
Kwa bahati mbaya, mazungumzo hayo yalifutwa kufuatia hatua ya Ukraini kujibu shambulizi la Urusi la kuvamia eneo la Kursk. Hata hivyo, taarifa ya uwezekano wa mazungumzo hayo kufanyika ni ushindi wa Katari, ambayo ni nchi ndogo tajiri kwa gesi iliyoko katika Ghuba ya Kiarabu. Wanasema hii sio kwa mara ya kwanza Katari imejaribu na imejihusisha na mizozo ya nje ya Mashariki ya Kati. Imewahi kusaidia katika mipango ya kuachia Wamarekani ambao walishikiliwa Irani, Afghanistan pamoja na Venezuela, pamoja na kurejeshwa watoto wa Ukraini katika familia zao baada ya kuchukuliwa na kupelekwa Urusi. Katari pia imesimamia juhudi za kidiplomasia za kufikiwa amani kati ya Sudani pamoja na Chadi pamoja na Eritrea na Djibouti, pamoja na kuhusika katika makubaliano ya amani ya Darfur mwaka wa 2011. Mwaka wa 2020 Qatar ilishiriki katika mchakato wa kuondoa kwa wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan kwa kuzungumza na watawala wa Taliban mwezi Novemba mwaka wa 2023. Wapatanishi wa Katari walisaidia kupatikana usitishwaji wa mapigano kwa muda katika mzozo wa Gaza. Bruce Ozelki, mtafiti mkuu katika taasisi ya utafiti ya sera ya Royal United Services Institute ya nchini Uingereza, ameiambia BBC kwamba kuibuka kuwa mpatanishi mkuu imeinua hadhi ya Katari kidiplomasia na kuipa sura mpya kutoka kuwa msuluhishi wa kikanda hadi kuwa ni mhusika muhimu katika jukwaa la dunia, pamoja na jukumu hilo jipya ambalo linaongeza ushawishi wa Katari kujiweka katika nafasi nzuri ya kuwa mshirika mzuri wa amani duniani. Wachambuzi wamesema Katari imejiweka katika nafasi hiyo kwa lengo la kujiimarisha kiusalama katika kanda isiyokuwa tulivu. Awali, mtafiti mmoja kwa jina la Ali Roberts aliwahi kuelezea katika jarida moja la mwaka 2021 kwamba Katari inajiingiza katika uwanja huo wa kidiplomasia kwa kutaka kushindana na wapinzani wake kama Umoja wa Falme za Kiarabu na kukataa pia kushurutishwa na nchi kubwa zaidi ambaye ni jirani yake Saudi Arabia. Mahusiano ni muhimu na Katari inajulikana kwa mtandao wake mpana na mawasiliano. Imeunga mkono makundi mengi tofauti kwa kuwapa hifadhi, ufadhili au silaha. Makundi hayo yanajumuisha kundi la Talibani, Udugu wa Kiislamu pamoja na Muslim Brotherhood nchini Misri, wanamgambo wa Libya pamoja na wanamapinduzi wa Syria, Tunisia, Yemeni wakati wa vuguvugu la mataifa ya Kiarabu. Vile vile Katari iliipa Marekani nafasi ya kuweka kambi yake ya kijeshi nchini humo ya Al Udeid tangu mwaka wa 2001 na sasa imekuwa ni moja kambi kubwa zaidi ya kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati iliyo na wanajeshi takriban 10,000. Mwaka wa 2022 Rais wa Marekani Joe Biden alitaja Qatar kama ni mshirika wa NATO kufuatia jukumu lake katika mazungumzo ya Afghanistan na kuondoa wanajeshi wake wa Marekani. Hata hivyo, kuwa mpatanishi wa ulimwengu kunaweza pia kukuweka katika nafasi ngumu katika mazungumzo ya sasa kati ya Israeli pamoja na Hamas. Wachambuzi wanasema Katari imejikuta katika wakati mgumu. Israeli imeshutumu kuwa na sura mbili katika upatanishi huku ikifadhili ugaidi. Nao wanasiasa wa Marekani wametoa wito pamoja na mahusiano ya Marekani pamoja na Katari kuangalia upya iwapo nchi hiyo haitatoa shindikizo kwa Hamas. Mwezi Aprili, wanasiasa wengine wa Marekani waliwasilisha mswada ambao ungeweza kuiondoa Katari kama ni mshirika muhimu wa NATO. Katari imekanusha madai yote ikisema kwamba haina usemi juu ya Hamas.